Lokoma Sports.
Serikali iachie mchakato wa Simba. Umeelewa eh? Serikali iachie mchakato wa nini? Wa Simba ukamilike 100% ili Simba ifunge ndoa na Mo Dewji. Umeelewa? Hata katika maisha ya kawaida. Umeelewa? Mimi hapa mfano. Hapa nina wala hapa nina mke wangu. Wewe unavyoona hapa mfano nina simu ya 800,000 nitampa nani? Au na kiwanja nataka nimwandikishe kati mmoja kati yao, nitamwandikisha nani? Nitamwandikisha nani? Mke wangu. Ina maana huduma kubwa nitaitoa kwenye familia yangu, kwa sababu najua hata nikifa leo kitu changu watafaidika nani? Watoto wangu. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Lakini huyu awala huyu anapewa watu 200, 300, 400, ndio kinachotokea Simba. Simba ina maana kama mchakato ukikamilika, maana Mo atakabidhiwa timu kama timu. Umeelewa? Atakabidhiwa timu sasa mazima kwamba bwana legal sasa Simba hii ni ya kwako. Si umeelewa eh? Upande wako 49% ushakamilika. 51 na huku umefanya nini umekamilika. Pale Mo atatoa pesa, atasajili wachezaji anaowafanya nini? Anaowataka. Si umeelewa? Lakini hii mchakato haujakamilika. Mo hana uhakika kwamba hii timu nikiitoa stage moja kwenda stage nyingine. Sawa? Huenda mimi nikae kwa wapi? Nikae kwa pending. Kwa hiyo ndio maana unakuta anatoa 200, 300, anasaidia saidia tu. Sasa hatutakiwi tusaidiwe, tunatakiwa huyu akae kisheria kwamba bwana tayari uwekezaji umekamilika 100%, tunafanya kazi sasa adhi kampuni. Hapa ndo utaiona Simba inafanya inasonga mbele. Kingine sajili. Yaani viongozi wajitathmini, waiangalie Simba walipokabidhiwa ilikuwaje na hapa sasa hivi walipoipeleka wao ilipo, umeelewa eh? Na huku inapofanya nini? Inapotakiwa iende, yani target, yani vision and mission of Simba Sports Club. Kwa hiyo wakishajitathmini hapa ndio watajua watuletee sajili za aina gani. Si umeelewa eh? Kwa sababu ligi yetu nafasi ya 5. Viongozi wetu bado wako kwenye ligi nafasi ya 20. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanatakiwa watoke huku sasa waje wapi? Waje hapa. Kitu kingine transformation, sisi mashabiki, umeelewa eh? Pamoja na utawala. Tumetransform klabu na sisi tunatakiwa vile vile tujitransform, yani tubadilike. Mshabiki mwenzio au mwanachama anapokosoa, sawa eh? Mashabiki tunatakiwa tumsupport, tuongee wote, tuwe na sauti moja, kwa sababu solidarity siku zote always they make something but disunity not make something. Kwa hiyo tuwe katika constructive margin but not destructive what? Destructive margin. Tukishakuwa katika destructive margin tunaiharibu timu yetu. Yani tukumbuke. Kitu kingine cha tatu, government, serikali iangalie kwa jicho la tatu hivi vilabu. Si umeelewa eh? Iangalie kwa jicho la tatu hivi vilabu kwamba serikali wao wana mkono mrefu. Ukishaona kabisa huu uongozi uliokuwepo kwenye madaraka ya Yanga au ya Simba wanaenda tofauti. Hivi ni vilabu vyao vimeanzishwa 35 kwa 36. Lengo ni la mazumuni kwa ajili ya kuikomboa nchi. Watu washaikomboa nchi. Sasa hivi wanatakiwa wale matunda ya vilabu vyao. Kwa hiyo serikali, ukiona mtu anaenda wrong, anaenda kushoto kulia, mwite wawaelekeze ili wajue kabisa kwamba hivi vilabu vina wenyewe. Hivi vilabu ni vya watu, ni vya wananchi. Leo unapozungumzia Watanzania milioni 60 mpaka 70, milioni 40 ni Simba na Yanga. Sasa hawa wote milioni 40, mfano timu zetu hizi zimefeli. Tunasema turudi kwenye siasa. Hivi tunaendaje kumsumbua mama? Wachezaji wa Kiafrika huwa mara nyingi hawaangalii yani demand zao. Unaelewa kwamba hapa mimi nahitaji nini? Ndio wachezaji wa Kiafrika walivyo. Kwa hiyo wachezaji wa Kiafrika umri ukishapita huwa mara nyingi tayari na mpira wenyewe unakuwa unaanza kufanya nini? Morali zao zinafanya nini? Zinashuka kwa sababu hawana tena demand ya aina yoyote. Hahitaji kwenda sehemu yoyote. Mchezaji kama Kibu, umeelewa eh? Wachezaji wadogo wadogo kina Shemalo Nishondo, kina Israeli Mwenda, kina Chasambi, wale kuna kitu wanakihitaji. Yaani wanataka kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa lazima watacheza kwa good performance katika hali ya kujituma ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio wachezaji wa kinini? Wa Kiafrika wenye umri mdogo ndio unapopata commitment zao. Lakini all in all wachezaji wetu wa Kiafrika wale walio umri uliopita ndio huwa mara nyingi wanakuwa wanafanya nini? Wanatuharibia nini? Wanatuharibia timu zetu. Na hii ndio imeonekana kwenye Simba, kwa sababu kwenye Simba kuna wachezaji wengi sasa hivi umri wao ushafanya nini? Ushafika 35 above, wengine wako 30 above. Unapomzungumzia mchezaji kama Saido sasa hivi unajua ana miaka 35 above. Umeelewa? Alafu demand yake iko chini. Hana pa kwenda. Ameshamaliza Yanga, ameshamaliza wapi? Simba kwa mpira wa Afrika. Umeelewa? Vilabu vingine vikubwa hivi National, Mamelodi hawezi tena kufanya nini? Hawezi kwenda popote. Hawezi kuhitajika kutokana na namba ya umri wake umefanya umepita. Lakini sio kama ana kiwango kibaya au skills yake ya kimpira iko wapi? Iko chini, hapana. Skills iko vizuri, CV yake iko vizuri. Kwa sababu Saido, umeelewa? 2004, 2003 mpaka 2004 alikuwa Vitalo. Lakini kutokea pale akaenda zake Uturuki, akaenda zake wapi? Ufaransa, akaenda zake mpaka Belgium.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye CV yake imeshiba. Kwa hiyo mtu kama yule hana cha kupoteza. Umeelewa? Hahitaji tena kitu kingine chochote. Cha zaidi labda atahitaji, umeelewa, kuongeza tu CV yake kwa ajili ya kubakia hapa hapa ndani. Kwa wachezaji design hii unakuta tayari morali zao zinakuwa zinafanya nini? Zinashuka. Hawana cha kufanya cha kuongeza.
Asante.
Umeelewa? Asante sana.
Lokoma Sports.